Habari za leo, naitwa Helen Shani, naishi USA, Marekani. Kwa kawaida baada ya shughuli zangu za kila siku, ninapenda kusikiliza Mkoi TV online. Mkoi TV ni TV ambayo ina matukio halisi, inatoa taarifa za matukio halisi ambayo yanatokea katika maisha kila siku ya Watanzania wenzetu, na matukio hayo yanatufundisha mambo mengi sana na pia yanatuleta karibu na Mungu kutokana na jinsi yalivyo. Na mimi binafsi yamenisaidia sana kujifunza mambo mengi katika maisha, mengine yanaonya, mengine yanaelimisha na kutia moyo. Wewe pia uwe unasikiliza Mkoi TV ili uweze kufaidika. Na usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ili usipitwe na taarifa zote muhimu kutoka Mkoi TV. Asante sana na karibu.
Mkoi TV.
Asante. Nimezaliwa katika mkoa wa Mbeya, lakini kijijini huko Tukuyu kuna kijiji kinaitwa Mbanga. Ila kutokana na stori yenyewe jinsi ilivyo, kwa kweli mtanisamehe kutaja jina langu kutokana na stori yangu jinsi ilivyo. Asante.
Uweke paka pembeni hapa.
Asante sana kwa utambuaji wenu kwamba tupo watu ambao tuko katika mazingira ya shida, lakini mnatufuata mpaka tulipo ili matatizo yetu angalau kidogo yasikike. Nadhani mbali ya kusikika matatizo yetu, pia ni rahisi hata kwa mtu mwingine kujifunza kupitia kwenu. Mimi kiukweli ni mtoto wa kwanza katika familia ya babangu na mamangu. Tulikuwa tunaishi Tukuyu kwenye kijiji cha Mbanga. Nimesoma shule ya msingi kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 4 nikiwa shule ya msingi pale pale Mbanga. Ila baada ya hapo mama na baba wenyewe walikuwa na mambo yao, siwezi kusema ni mambo gani ya kifamilia ya kwao, walikuja wakaja wakatengana. Kweli mimi mamangu kama hapo kabla hajatengana alikuwa tu anajihusisha na kilimo, ila baba kidogo alikuwa ni mfanyabiashara. Ila mama yeye ndo alikuwa anajishughulisha na kilimo. Kabla ya hapo kiukweli naweza nikasema tulikuwa tuna maisha at least ni mazuri. Siwezi kusema ni mabaya sana, lakini ugumu wa maisha yangu ulikuja pale baada ya baba na mama kutengana kwa sababu zao wenyewe wanazozijua, siwezi jua mimi mtoto walikuwa na matatizo gani. Kutoka hapo kakaangu sikufichi, nimezunguka katika maisha magumu magumu, yani hata sijui nielezeaje.
Pole sana.
Asante kaka. Ila baada ya baba na mama kutengana, mama ikabidi aondoke hiyo sehemu. Kwa kweli alihama hapo Tukuyu akaenda Dar es Salaam kwa ndugu zake.
Na kipindi hicho ukiwa unakumbuka ulikuwa darasa ngapi wakati wanatengana?
Kipindi hiko niko darasa la 4.
Darasa la 4.
Nakumbuka kama nilikuwa ni darasa la 4. Ndo mama na baba wakaja wakatengana. Mama akaamua kwenda Dar es Salaam. Wakati huo kiukweli nilikaa kidogo na baba. Nilikaa kidogo na baba kama muda miezi mitatu minne hivi. Nakumbuka baba akajaga akaoa mwanamke mwingine, akawa anaishi naye pale ndani ya nyumba.
Ni mtu ambaye huko naye.
Kakaangu naye ni mtu ambaye huko, ila yeye hapana, yeye sio Mnyakyusa.
Nyakyusa.
Yeye ni Msafwa. Ila ni mtu wa huko huko Mbeya.
Wasafa nao ni watu wa mkoa wa Mbeya.
Watu wa Mbeya. Kiukweli Mbeya ina makabila sio chini ya 8 au 9, kuna makabila mengi sana. Ila yeye ni Msafwa.
Okay. Na nyie ni Wanyakyusa. Okay.
Ila sisi ni Wanyakyusa. Basi kikweli kakaangu mwandishi wa habari, hakuna asiyejua matatizo ya mama wa kambo. Hakuna asiyeelewa. Kulikuwa kuna changamoto nyingi sana, nyingi sana ambazo nimezipitia. Lakini nikiwa kama mtoto na kutokana na shida nilikabiliana nazo. Kuna manyanyaso mengine huwezi kuhadisia, yani ni utakuta umetoka shule njaa inakuuma, ufike nyumbani labda ukute chakula kimepikwa, lakini unaweza ukaambiwa wenzio wameshakula, watakuwa tena niingie jikoni. Basi utakuta nimetoka shule njaa inaniuma, unakuta wenzio wameshamaliza kula.
Kiukweli, kwa sababu nilikuwa na desturi moja, sisi kule kwetu maparachichi ni mengi mno. Kwa hiyo nilikuwa natoka hapo maparachichi ambayo nayavundika kwenye misitu misitu huko, nafika kule nafanya nini? Nachukua na yala. Yaani katika mazingira ambayo nimepitia mazingira magumu vibaya mno, lakini nikawa sina jinsi. Ikabidi tu nikubaliana nayo kutokana na hali halisi ambayo naishi. Kutoka hapo muda si mrefu, huyu mama kambo tumekaa mpaka kipindi nimefikia kama kwenye darasa la 5 hivi, kitu kama la 5, mamangu wa kambo naye akawa amejifungua mtoto ambao ndo ina maana tumechangia baba mmoja na huyo mtoto. Basi mazingira kwa kweli akazidi kuwa magumu sana, kwa sababu natoka shule nimechoka, utakuta naambiwa nifue manguo ya mtoto, yeye yupo tu pale amekaa. Haikunani sana, sawa ni mdogo wangu, lakini hali ilikuwa ngumu kutokana, unajua mazingira ya kijijini, njaa inaniuma, umbali mrefu kutoka hapo nyumbani mpaka kwenda shule, nikirudi tena shule umbali ni mrefu sana mpaka nirudi hapo nyumbani, njaa inaniuma, mazingira ni mabovu. Basi kifika hapo kwanza nianze kufanya makazi, alafu ndo utakuta unaambiwa chakula kiko hapo ule. Iliniuma kwa kweli, yani mpaka nikakumbuka ni kwa nini mamangu na babangu walitengana, lakini pia siwezi kuingilia sana kati, siwezi jua walikuwa na ugomvi gani kwa kipindi hicho nilichokuwa mimi mdogo. Basi kakaangu haikuishia hapo. Tumekuja kukaa mazingira kama muda si kama miaka mingapi mbele, nataka kumaliza darasa la 7. Ila kabla sijamaliza hapo muda huo sasa, mamangu alikuwa tayari, huyu mama kambo ana watoto wawili ambao amezaa na baba yangu. Baba yangu akajaga akaugua. Kiukweli aliumwa tu homa hizi za kawaida kawaida, mara malaria mara kichwa, sijajua tena, unajua kila kifo hakikosi sababu. Akaumwaumwa baba yangu, Mwenyezi Mungu akamchukua, nahisi alimpenda zaidi. Basi vile ulivyotokea msiba baba, nikaa niko pale, mama akaja kwenye msiba. Mama alivyokuja kwenye msiba, tumemaliza kuzika, nikamhadisia kila hali iliyokuwa inatokea pale. Nikamwambia mama, ni afadhali umekuja. Mazingira ambayo naishi kiukweli mama yangu ni magumu. Mazingira ambayo naishi mama yangu kwa kweli sio mazuri hata kidogo. Ningeomba mama tuondoke wote. Mama alinitizama akaniambia, mwanangu, sasa hivi uko darasa la 7 na isitoshe una miezi michache tu umalize, ni ili uvumilie, ili ukimaliza huko mimi nakuja kukuchukua. Nikamwambia lakini mama, baba alikuwepo, mazingira yalikuwa magumu. Leo hii baba ametoka, niishi na mtu ambaye sina udugu naye hata kidogo, na wala wakunitetea hamna, nitaishi katika mazingira gani? Akanambia, mwanangu, kaza moyo konde, fanya hilo ambalo ninakusudia ukae hapo, maliza shule mwanangu, Mungu akusaidie ufaulu, mimi nakuja kukuchukua. Kwa kweli siku nililia sana. Msiba baada ya kuisha, mama ndo anaondoka. Nililia vibaya mno. Kwa sababu mbali na hapo, mama kambo alikuwa anamwambia mama maneno mengi ya ajabu. Mimi muuni, mimi jeuri, mtoto wako jeuri, mtoto wako muuni, mtoto wako sijui kama nitaweza kuishi naye. Sasa maneno yale mengi ambayo mama kambo alikuwa anamwambia mama, afu tena bado tena yale maneno nasingiziwa, alafu tena bado tena niendelee kukaa pale, aliyekuwa yule tu aliyokuwepo pale. Kidogo kulikuwa kuna uzito fulani, lakini mateso yalikuwa yanaendelea. Je, leo hii hayupo kabisa, wa kunitetea mimi ni nani? Nikawa sina jinsi, najipa moyo, imebaki miezi michache mbele, acha Mungu anisaidie nimalize shule, labda niende kwa mama, kwa sababu nakumbuka hata kipindi kile tunaishi humo, ndugu wa baba kidogo alikuwa mbali, ndugu wa mama nao walikuwa mbali. Na kama unavyojua ndugu mwandishi, sasa hivi kila mtu na mwanae, kila mtu anabeba msalaba wake. Mtu kubeba msalaba mwenzie ni vigumu upate 10 kwa mmoja ambaye anaweza kukusaidia katika matatizo hayo. Basi mimi nikapiga moyo konde, nikasema sawa, nimvumilia miaka yote hii, acha niendelee kuvumilia miezi michache ambayo imebaki, mimi nimalize darasa la 7 ili niende kwa mama yangu.
Basi kakaangu kweli mama akaja akaondoka. Vitimbwi kwa kweli vilikuwa ni vingi, vitimbwi havikuishia hapo, manyanyaso yaliongezeka. Na baba pale kiukweli alikuwa amejenga, alikuwa na nyumba yake tu kubwa, at least ilikuwa yani hakuna maisha magumu ya kihivyo, maisha yalikuwa tu ni ya kawaida. Basi siku mimi ambayo nimekuja namaliza darasa la saba, kumaliza darasa la saba mimi mamangu kweli akaja akafanya nini, akanichukua, nikaondokana na mazingira yale ya pale nyumbani, nikaenda kwa mamangu. Kwenda kwa mamangu, mamangu alikuwa yuko maeneo ya Dar es Salaam, kwa alikuwa anafanya fanya vibarua kwenye manani, kwenye viwanda viwanda hivi ndio alikuwa anafanya vibarua. Ila tayari mama nilimkuta tayari anaishi na baba wa kambo, yani na baba mwingine anaishi naye. Basi kutokana na mazingira pale mama yule alivyokuwa anaambiwa, mama wa kambo alivyomwambia mamangu kufika pale, mama akaanza kunipa risala. Mwanangu, nasikia una tabia mbaya, mwanangu una tabia chafu. Hiyo tabia mimi siitaki. Nikamwambia mama, mimi hiyo tabia kwa kweli sina. Ila ni mtu tu mwenyewe ameamua kunipandikiza haya maneno, lakini mimi sina tabia hiyo mamangu. Na hiyo tabia niifanye katika umri mdogo, mbona mimi bado mdogo sana mama? Basi kweli mama alivyokuja kunichukua mimi, majibu yakatoka kule, nikaja kuonekana nimefaulu. Kwa kweli nilimshukuru Mungu kwa namna moja au nyingine, nikasema Mungu anisaidie, labda nitaje kuamua katika maisha yangu ambayo naishi, napitia maisha magumu ya sasa hivi, labda Mwenyezi Mungu anaweza akanijalia nikajikwamua. Majibu kweli akaja akatoka, nikaombewa mimi uhamisho kule, nikatoka kule, nikaja nikasoma huku Dar es Salaam. Basi tumeishi na mama. Sasa nikaa kila ile kiukweli kipindi hiko mama nimemkuta alikuwa anakaa pale Sinza Palestina. Sasa nikawa natoka kwa shule, nikawa nasomea maneno yake Kinondoni Muslim kule sekondari, tupo na baba wa kambo. Mwanzoni baba wa kambo alikuwa anaonyesha moyo fulani wa kunijali nikiwa kama binti yake, kwa sababu huduma ndogo ndogo zote nilikuwa napata, nauli baba wa kambo alikuwa ananitimizia. Namshukuru Mungu kwa hilo kwa kweli. Ila baada ya hapo sasa mamangu akaja sio akaingiwa na ibilisi gani. Kwa akawa anasikiliza yale maneno ambayo aliambiwa na mama kambo kwamba mimi nina tabia mbaya, nina chafu. Basi nikitoka shule, kipindi hiko niko form 1 sasa. Nikitoka shule, oh, isije kuwa umeanza tabia zako. Hebu nianze kufanya nini? Nikukague. Akawa mamangu sasa ni nikitoka tu huko ananikagua kama ni kweli nimekutana na mwanaume au la. Ile tabia kwa kweli kwa inanikwaza. Kwa nini mimi mwanae asiniamini? Kwa nini namwambia mama mimi sifanyi hivyo vitu, kwa nini asiamini? Aanze tena mambo ya kukaguana, ni mambo gani hayo? Lakini basi nikapiga moyo konde, ni mamangu. Huenda ananijali kupita kiasi, huenda kweli anafikiria mimi nafanya hilo jambo. Unajua maneno ya kuambiwa tofauti na ya kuona, yawezekana kweli akawa anaamini hivyo. Nikamwachia tu endelee na hiyo tabia. Basi nimekuja mimi mpaka nimefika form 2. Kidogo form 2 nimepata changamoto, unajua tofauti na miaka ya sasa hivi. Miaka ya zamani form 2 mpaka uje ufaulu uingie form 3 ni kipindi kigumu sana unapitia. Tofauti na sasa hivi mimi naona watu kama wanaendaenda tu. Basi nimekuja kufika form 2, mazingira yale yakaendelea kuwa vile vile. Lakini mamangu kipindi kile sasa alikuwa na shift zake za mchana, saa nyingine anaenda jioni kwenye kibarua chake kwa kiwandani. Saa nyingine anaingia asubuhi anatoka jioni, saa nyingine anatoka anaingia jioni anarudi asubuhi. Basi yale mazingira tuliishi vile na baba kambo. Lakini sasa cha ajabu kakaangu, ile siku kwa kweli nilishangaa na nilistuka, nikasema ni kwa nini imekuwa hivi? Huyu baba amenifikiriaje mimi mpaka kuniambia vile? Kakaangu sikufichi, ile siku niliumia sana roho. Hivi nikafikiri angekuwa mwanae wa kumzaa angemtamkia yale maneno. Basi kakaangu, ile siku ile baba ananiambia, oh, siku hizi nakuona unachelewa sana kurudi shule.
Na mamako mimi hapa ameniambia akiwa hayupo niwe na mimi nakutizama, niwe na kuangalia mwenendo wako mzima unaoenda. Nataka nikukague kweli umekutana na mwanaume au hujakutana na mwanaume. Kiukweli nilishangaa. Nikamuuliza baba, hivi umefikiriaje kuniambia hivi? Unawezaje wewe mtoto wa kiume kunikagua mimi mtoto wa kike katika umri huu ambao ninao? Kwani unanionaje au unanifikiriaje? Labda oh, nisije kuwa tu mimi natupa tu hela zangu. Unajua kila siku nauli hela ya kutumia natupa tu mimi, kumbe unakuona mambo yako. Nikamwambia baba, siwezi kufanya hivyo. Natambua umuhimu wa elimu, natambua maisha yangu ambayo nimeyapitia. Kwa hiyo mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Najielewa na najitambua. Ningekuwa sitaki shule, ningesema sitaki shule. Kwa nini nipoteze nauli zenu? Kwa nini nipoteze vitu vyenu? Ningesema mimi najitambua sasa hivi. Na umri wa miaka 14 mpaka 15 ndo nafikisha sasa hivi. Najitambua. Kwa nini mimi siwezi kukuamini? Kweli mwandishi, huwezi amini. Nilikuwa sina jinsi. Mtetezi hakuwepo. Kwa kweli baba yule alinifunua na kweli kuniangalia kama kweli mimi nimetoka kwa mwanaume au vipi. Alivyojiridhisha yeye, basi akaniacha. Ila sikufichi kakaangu, kwa mara ya kwanza kwa kweli nililia sana, nilihuzunika, nikafika mbali. Hivi kweli angekuwepo mbali babangu, mbali na mateso ambayo nilikuwa napitia kwa mama Kambo, lakini babangu asingeruhusu hii hali hata mara moja. Ndugu mwandishi, kwa kweli sio nimfananishe na nani huyu baba. Yaani utafikiri labda wale madokta ambao wanachungulia, wanaong'oa meno wale, wanaopekenywa pekenywa meno yaliokuwa mabovu, ndio kitu alichokuwa ananifanyia. Lakini nikawa sina jinsi. Haikuishia hapo. Ikawa siku mbili siku tatu lazima nifanyie vile. Nikawa najifikiria, nimwambie mama? Je, natamani kumwambia, lakini mamangu atanichukuliaje? Nikishamwambia nitaweka ugomvi wa hali gani humu ndani? Je, nitakuwa na pa kuishi tena baada ya mama na baba tena kugombana? Au ndio itakuwa kama yale yale waliotengana mpaka mimi kule nikapata mateso? Sikufichi ndugu mwandishi, nikabaki nalo moyoni. Yaani nikawa naumia moyoni mwangu. Sina wa kumhadisia, sina wa kunipa pole, wala sina wa kumwambia chochote. Haikuishia hapo. Ikawa hii staili inaendelea inaendelea mpaka nilipokuja kufika form 3 mwishoni. Hii hali kwa kweli ikawa imezidi. Mama akitoka tu basi mchezo unaendelea. Sikufichi kakaangu, niliumia. Yaani nilisononeka, ni kwa nini inanitokea mimi? Nimemkosea nini mimi Mungu wangu mpaka haya yote anatokea? Yaani ukawa ndo mchezo wake. Mama akitoka yeye ndo mchezo. Utafikiri kwa wale ambao tumeenda leba, nadhani mnajua madokta jinsi wanavyokuwa wanachezea chezea ni kuangalia njia imekaaje. Basi ndivyo alivyokuwa anamfanyia huyo baba. Utakuta anachukua dakika 5 nzima, naumia. Unajua kwa mtu ambaye hujakutana na hii hali au hujawahi kuifanya hii hali, ni maumivu gani ambayo unayapata? Lakini nikawa sina jinsi. Mpaka siku moja nikamuuliza, hivi baba, hivi ni kweli kabisa mamangu mimi mzazi amekuruhusu wewe unifanyie vitu kama hivi? Kwa nini asiendelee kunifanyia yeye kama yeye mpaka akuruhusu wewe? Kwa nini? Basi baba siku alikuwa mkali sana. Akaambia kama maisha yatakushinda humu ndani utaondoka. Mimi siwezi kutupa tu hela zangu kwa mpumbavu kama wewe. Unafikiri kwa nini nisiwape hela ndugu zangu? Mimi nikupe wewe. Kwa nini wasiwasomeshe ndugu zangu nikaja nikakusomeshe wewe? Kwa nini? Kwa kweli nikawa sina jinsi. Hii hali ilinisononesha sana kwa kweli. Basi ikaendelea, huwezi amini, mpaka nakuja kufika form 4. Mazingira haya magumu yaliendelea kwangu. Ndugu mwandishi, sitokuja kusahau ile siku, ilikuwa siku ya Jumatano, ndio natoka shule, nimebadilisha tu nguo. Yule baba nikamkuta, kwa sababu alikuwa ni kawaida, yani siku hizi hadi kwenda kwenye shughuli zake akawa sio mwendaji. Namkuta ananiambia njoo hapa, na hisi huko ukotoka huko utakuwa umetoka kwa mwanaume, hebu kaa hapa nikukague. Mwandishi, siku ile ambayo amenikagua, ile siku alinifanyia ukatili mkubwa sana.
Ile siku naweza kusema kwamba ni kwamba alinibaka kwa sababu sikutaka kwa neva yangu mimi mwenyewe, ila ni mwenyewe alitumia nguvu, na nahisi pia dhamira yake ndio ilipokuwa haiwezekani awe kila siku anafanya hivyo. Alikuwa na dhamira yake ambayo ameiweka mwenyewe moyoni mwake. Ila ile siku ile baba alinibaka, alisababisha maumivu makali mno, alisababisha majeraha ndani ya moyo wangu kiasi kwamba kila nikikumbuka siwezi kusahau. Yaani sitakuja kusahau katika maisha yangu yote. Nikiambiwa ni magumu gani ambayo nimeyapitia, ni magumu mangapi ambayo nimeyapitia, basi kwa hili nahisi litakuwa ndo mojawapo kubwa ambalo linaniumiza moyo wangu mpaka kesho, kwa sababu chanzo chake ndio kilichosababishia matatizo makubwa sana katika maisha yangu na familia yangu. Siku alinibaka na akaniambia nisije nikathubutu hata siku moja kunyanyua mdomo wangu nimueleze mamangu chochote kinachoendelea, la sivyo nikifanya hivyo basi atadiriki hata kuniua. Kwa kweli niliogopa. Nikifikiria hapo nilikuwa na miaka 16. Nikaona kama ameniharibia maisha yangu. Alafu na miezi michache mbele ili nimalize form 4 nisubiri majibu yangu. Kiukweli naweza nikasema ndio alochangia mimi hata form 4 nisifaulu, kwa sababu nahisi aliniharibu kisaikolojia kabisa kabisa. Hata darasani nilikuwa sieleweki. Yaani mimi sio yule tena ambaye nilikuwa kidogo nina akili za kujitegemea. Alinipa majeraha makubwa, siwezi kusahau. Basi nikabaki nalo moyoni mwenyewe. Ila kila nikimwangalia mama yangu nafikiria, hivi kweli mimi mama ananipenda? Mbona kama hajali kuhusu mimi? Mbona hajiulizi maswali yoyote kuhusu mimi? Lakini nikaachana nayo. Kila nikikaa nikifikiria nikasema nisije nikasababisha kama yale yalotokea kule, sijui baba na mama walitengana kwa njia ipi, lakini nisije tena nikamwachisha na hapa. Basi mimi nikaendelea katika maisha yale ya tabu. Nikaja kule nikafanya karibia tunafanya mitihani ya form 4. Tulifanya kwanza mitihani ya testi ili kujipima, kwa sababu na mitihani yetu ya form 4. Na kuja kukaribia kufanya mitihani, nikawa najiona mabadiliko ndani ya mwili wangu. Mara sielewi, na kwa sababu pia mimi nilikuwa mnene, naona nikazidi unene ghafla. Mwezi wa pili unakatika, nikajishangaa, mbona sioni period yangu? Najiuliza maswali, sina wa kumshirikisha. Mamangu ndio yuko busy na vibarua, yuko busy na mambo yake, kumwambia pia naogopa. Basi ile nilivyokuwa sioni period, nikasema Mungu wangu, inawezekana pia nikaa niko mjamzito. Basi haikuishia hapo. Siku moja nimetoka zangu shule, lakini wakati huo sasa ndo tunajiandaa kufanya mitihani. Nimetoka zangu shule, mama akaniita. Akaniambia, wewe mbona sikuelewi, uko katika hali gani? Mbona unaonekana kama ni mjamzito? Nikamkatalia, nikamwambia hapana mama, sipo katika hiyo hali. Hebu niambie ukweli, mbona uko katika hali ya ujauzito? Nikaenda pale nikabishabisha, lakini nikaja tu nikamwambia ni kweli mama, mimi ni mjamzito. Niligombezwa sana, nilitukanwa sana. Dakika za mwisho sasa mama akataka kujua ule ujauzito ni wa nani. Kwa kweli nilikuwa na wakati mgumu, nilikuwa sijui nisemeje au sijui nimwambiaje. Tukalala siku ya pili, sijajua walikuwa wameongea kitu gani na baba, ila tunashangaa siku ya pili baba akaja akanambia, usije ukathubutu kunyanyua mdomo wako na kumwambia kama mimi ndo mwenye huo ujauzito. Wewe kataa, kata kata, usinitaje mimi. Kwa kweli sikukubali, sikukataa, nikabaki tu na mwangalia tu usoni, sikumpa jibu la aina yoyote. Kweli siku ya pili mama ametuita pale na baba yuko pale. Ananiambia nataka uniambie mwenye huo ujauzito ni nani. Baba akaanza kunisema pale, hivi kweli babako anapoteza hela kukusomesha wewe, Afu leo hii unafanya vitu kama vya ajabu kama hivyo. Babako anakupenda, anakujali, anajinyima yeye ili akupe wewe. Wewe unakuja kufanya vitu vya kishenzi kama hivi. Si bora ningekuacha tu kule kule tukue kwa mama wa kambo. Kwa kweli ndugu mwandishi, nilikuwa naumia sana moyoni mwangu. Nasema Loni, laiti mama ungelijua mbaya wa hayo yote ni nani. Mimi mama anaongea vile nalia tu, machozi yananitoka. Kiukweli yule baba alikuwa pale pale anatingisha tu miguu, amekaa kwenye kiti. Asinitetee wala asiseme chochote. Kweli kuonyesha ni kiasi gani ana ukatili dhidi yangu rohoni mwake. Niliumia sana. Nikajua mamangu, laiti ungejua, hebu funguka mamangu, hebu toka katika ile giza ambalo upo. Hivi kweli hata picha tu unashindwa kuiona ya maisha ambayo tunaishi humu ndani? Wewe ni busy tu na kazi busy. Hapo najisemea tu rohoni mwangu, lakini nikasema sitaongea chochote. Acha niendelee kupata hizi shutuma, acha niendelee kulaumiwa, acha niendelee kuonekana mimi ndo mbaya katika hii nyumba. Kwa sababu yale yote, kumbe wewe ni muuni kweli. Ndo akaja kukumbuka kweli maneno yote ya mama Kambo kwamba mimi muuni. Basi mama yote akaweka kichwani kwake. Kwa kweli aliyaongea mzazi wangu yale maneno kiasi kwamba kwa mzazi yoyote astahili kumwambia mwanae vile. Ila yote sikujali, nikabeba mgongoni. Lakini msimamo wangu ukabaki pale pale, sitokuja kuongea neno, sitokuja kumtaja, huenda nikasababisha matatizo makubwa tu. Acha niendelee kulaumiwa mimi kama mimi, acha niendelee kuonekana mimi ndo mbaya, acha niendelee kuonekana mimi ndo mnyonge, acha wao wafurahie maisha yao. Basi ikaenda. Siku yule baba akaja ananiambia inabidi huo ujauzito tuutoe. Kakaangu, nilistuka. Afu swali langu nikamuuliza, tutoe kwa sababu ipi iliyosababisha mimi niutoe ujauzito? Ikiwa madhambi yote mmenitupia mimi, kila kitu mmenifanyia mimi, leo hii nije kumtoa kiumbe ambaye hana hatia kwa nini? Oh, inabidi utoe ujauzito, la sivyo ndani maisha yatazidi kuwa magumu, kwa sababu nahofia kabisa huyo mtoto atakaye kuja kuzaliwa atakuwa lazima atakuwa amefanana na mimi. Nikamwambia hapana, mimi siwezi kutoa ujauzito. Anaongea kwa ukali, anakuambia iwe isiwe ni lazima utoe, na usije ukamwambia mama yako chochote kinachoendelea, utoe hiyo mimba. Nikafikiria, akaniambia nataka nikutoe mimba, ukitoka hapo nitakupa zawadi kubwa sana. Kwa kweli nikafikiria, nikajiuliza, au labda maneno ananiambia inawezekana kweli nikatoa labda mamangu ili asijue chochote, yani yote kwa ajili ya kumkinga mamangu asijue chochote, asije labda akaumia baada ya kusikia haya ambayo yametokea. Nikafikiria, kweli siku ya jioni kweli akaja na vidonge. Vile vidonge kweli nikavimeza. Lakini hali iliyotokea pale, sikulala usiku kucha. Nilikuwa naumwa na tumbo. Tumbo linanikata karibu na kinena. Nilikuwa natokwa na madamu mengi sana. Yaani kwa kweli makelele yangu nilikuwa naugulia mpaka mama akaamka. Mama anakuja kushtuka hivi kitandani kumetapakaa damu vibaya mno. Yaani ni maumivu makali mpaka sasa nikaa kama nimepoteza nguvu. Ikabidi mama niishi hospitali. Kufika hospitali, unajua tena dokta kama dokta hawezi kushindwa kitu chochote kujua katika mwili wa binadamu. Pale ndo siri ilipokuja kujulikana kwamba nilikuwa najaribu kutoa mimba. Dokta akamwambia mama yangu, binti yako alikuwa ni mjamzito, alikuwa anajaribu kutoa mimba, lakini kwa bahati nzuri mimba haijatoka. Hapa inabidi tu tumtibie na tumchome sindano za kupunguza maumivu na kukiweka kwa kiumbe sawa kiendelee kuishi. Basi kweli nilikaa pale hospitali kama siku 3 hivi nikiendelea kutibiwa. Nikaja nikapona, bado shida zikarudi pale pale nyumbani. Ni kwa nini unataka kuua kiumbe kisichokuwa na hatia? Hapo nakumbuka mimba mpaka nakuja kutoka, kwa kweli tumbo lilikuwa kubwa kama miezi 5. Unajua nilikuwa mnene, kwa tumbo langu kuonekana ile rahisi sio rahisi kuonekana. Basi maisha yalivyokuwa yanaendelea pale, Hali ilikuwa ndio hivyo, unajua mzazi kama mzazi. Sawa alivurugwa na mambo yangu, lakini hivyo kuna kucha kuchi leo kaamka vizuri. Kwa hiyo nikaendelea pale kulelewa na mama yangu na yule baba wa kambo kunionyesha ushirikiano tu mzuri pasipo kutoa siri yake, akawa tu anaendelea kunilea. Lakini sasa ilivyokuja kufika kama miezi 8 hivi, baada ya kukatakata kata kutaja, dakika za mwisho tu mimi nikamwambia tu mama, sitoweza kuendelea kuishi hapa. Natakiwa niende kwa bwanangu ambaye ameniambia tukaishi wote, ameshapanga chumba. Kiukweli hiyo yote niliongea kutokana na baba alivyokuwa ameniambia. Ameniambia baba niondoke katika ile nyumba, kwa sababu anahisi kabisa mtoto atakayekuja kuzaliwa ni lazima atafanana na yeye. Basi wakati huo baba tayari alikuwa ashanipa hela, akaniambia nifanye ufanyavyo, ni lazima uondoke hapa. Alikuwa amenipa kama milioni 1 hivi.
Na lengo lake kwamba usijifungulie pale.
Yaani lengo na dhumuni mimi nisijifungulie pale, kwa sababu pale nyumbani tayari kuna wadogo zangu wawili, wa kike na wa kiume. Kwa hiyo hisia zake kabisa zilikuwa zinamtuma ni lazima atafanana na mtoto wangu, atafanana na wale watoto wake. Kwa hiyo pale lazima siri itakuja kujulikana. Kwa hiyo jinsi nilivyomdokeza vile mamangu alikuwa mkali sana. Ni kwa nini miezi yote hiyo mwanzo mpaka sasa hivi hii miezi 8 asije mwanaume wako, sasa hivi ndio uende ukaishi naye? Mimi sitaki, utajifungulia hapa hapa na utaishi hapa hapa. Nikamwambia hapana mama, acha na mimi nikaanze maisha yangu. Lakini yote naongea hivi, maskini ya Mungu mamangu asijue chochote kilichokuwa mbele yake. Yaani asijue kuna kitu gani ambacho kimegubikwa hapo. Na mimi yote nikaamua kukubali ili nisije nikamuumiza mama yangu. Acha nimuumize kwa ile ambalo limetokea, lakini asije akajua ukweli ni kitu gani kinachoendelea baina yangu mimi na baba. Nikisema naifiche siri yangu mamangu asije akaumia. Lakini laiti ningejua au Mungu wangu angenifunulia tu panzia kidogo nikaona maisha ya mbele ndako kuja kutokea, bora ningelimwambia mamangu mapema, kwa sababu nimekuja kusababisha matatizo makubwa sana kwa mamangu. Nimekuja kujisababishia ukiwa ambao hata hukutarajiwa. Ficha ficha yangu nimehisi namficha mama asiumie, lakini nimekuja kutengeneza matatizo makubwa sana ndugu mwandishi, na kuja kumwangamiza mama yangu bila hatia yoyote. Naijutia hii hali sana sana, zaidi ya sana. Najuta na nafsi yangu. Bora ningeongea mapema tu, au labda pengine kipindi kile baba tu alivyokuwa vile ananikagua, ningeongea toka pale mapema, labda yote hapa asingefikia.
Pole sana, endelea.
Asante. Basi kweli mimi nikafanikiwa pale kuondoka na nikaenda kupanga nyumba. Kikweli nilikuwa sina mwanaume yoyote, nilikuwa sina mtu yoyote zaidi tu yangu mimi mwenyewe. Kiukweli mamangu aliniambia sana, na ndo wimbo wake, kwa nini mwanaume siku zote asije hapa? Mimi nilikuwa tu namfichia fichia. Kiukweli mama alikuwa ananiambia sana, hata kama yeye anamuogopa, kwa nini asije kuongea na mwanaume mwenzie? Baba yako si yupo hapa, kwa nini asije kwa baba akajitambulisha? Hata kama hana hela, hana mahali, sisi tujue tu mtoto wetu yuko na mtu fulani na mimba mtu fulani. Kwa nini? Lakini yote, ndugu mwandishi, huwezi amini, nilikuwa tu naficha ficha katika vitu vyangu, ficha ficha yangu kweli. Basi nikaendelea kuishi kwangu. Bahati nzuri pale nikaa niko na kianzio pale, nikaendelea kukaa pale mwenyewe mpaka umefika muda wa kujifungua, nikaenda kujifungua. Basi namshukuru Mungu kweli nilijifungua salama. Mtoto wangu alikuwa wa kike. Lakini sasa baada ya kuja hospitalini, mama akaniambia Mungu amekusaidia umejifungua salama, lakini hautorudi kule tena kukaa, bora urudi huku. Unajua kama mzazi kuja kujitizamia hali yako kwa sasa hivi wewe hutokuwa na nguvu na wala wewe mwenzio hataweza kusaidia chochote. Lakini kwa nini wewe mwenzio haje nikamuona? Huo ndio kwa ugomvi wangu mimi na mama kila siku. Lakini yote kwa yote niliendelea kuficha siri yangu. Basi mimi tu niliendelea kukaza, nikamwambia mama usijali, hata hivyo pale ninapoishi nipo na msichana wa kazi atanisaidia. Ila kiukweli nilikuwa naendelea kuficha kwa sababu yule mtoto nimemzaa jamani, ni amefanana na yule baba vibaya mno. Kwa hiyo pia nikaletea picha isije kuwa pia matatizo mama akaja akagundua. Acha niendelee kuishi tu peke yangu. Lakini cha kushangaza, mamangu eti hakugundua kabisa chochote kuhusu yule mtoto kufanana vile. Lakini mimi ndani ya moyo wangu nasema kwa sababu mtoto ni amefanana huyo baba. Lakini mama akasema, jamani, mjukuu wangu amefanana kweli na marehemu babu yake, yani marehemu babangu mimi mzazi ndo amefanana naye mjukuu wangu.
Lakini hiyo siri nikijua tu mimi mwenyewe ndani ya moyo wangu. Basi dakika za mwisho ni kweli kabisa ikabidi nirudi mimi kwangu. Nikanaishi kwangu. Kwa kweli baba hakunitupa. Huduma nikawa napewa kama kawaida. Ila kimahusiano hatukuendelea tena. Mimi na yeye nikamwacha kama alivyo, ila huduma akawa ananipatia. Basi nimekuja kufika kwangu, nimekaa na ile dhambi. Kwa kweli moyo wangu ukawa unanisuta. Dhamira haitaki kabisa. Hivi kwa nini niendelee kukaa na dhambi kubwa kama hii? Hivi kwa nini niendelee kumkosea Mungu wangu na mamangu pia? Laiti pia kama ningejua hivyo, bora nisingefunguka ndugu mwandishi. Kwa sababu kitendo changu cha kufunguka kimekuja kunitia simanzi kubwa sana. Nakumbuka siku hiyo mwanangu ana kama miaka 3. Katika tunawasiliana tu na mama. No, mwanangu kama miezi 3, sio miaka 3. Katika wasiliana tu na mama, nikampigia simu, nikamwambia mama, naomba uje na mazungumzo kidogo na wewe. Kipindi hiko sasa wao bado wanaendelea kuishi Sinza, ila mimi nimetoka Sinza Palestina pale.
Sinza wapi? Okay.
Mimi nimetoka Sinza naishi kwangu Kinondoni.
Nipi?
Kinondoni shamba kule. Ndio nilikuwa nimepanga kule. Kama mama inabidi uje. Akaniambia kuna nini? Mtoto anaumwa. Nikamwambia hapana, tu mamangu nimekukumbuka. Basi sawa, nitakuja kesho asubuhi. Sasa nikamwambia sawa mamangu, ila usikose kuja, nimekukumbuka sana mamangu. Wakati sasa moyo wangu unanisuta ili nije niseme ukweli. Kwa nini nikae na ile dhambi muda mrefu kiasi hicho? Bora mamangu ajue ukweli. Wakati na mimi tayari nishasimama kimaisha yangu, acha mama ajue. Laiti Mungu wangu angenionyeshea ya mbele, hiyo kesho ambayo nimesema nionane na mama yangu ni siku ngumu sana kwangu, kwa sababu hiyo siku ndio naweza kusema ndio imesababisha niwe yatima. Ni siku iliyonipelekea kuwa na majonzi makubwa sana. Laiti malaika wangu angekuwa amesimama kwa upande wangu, nadhani asingetokea. Ndani ya moyo wangu nimejifikiria nitoe yaliyokuwa moyoni mwangu, niongee ukweli. Lakini ukweli wangu leo hii unakuja kuniumiza mimi mwenyewe. Ukweli wangu leo hii unakuja kunisababisha mimi nimkose mama yangu kwa sababu ya uzembe wangu na ujinga wangu. Basi ndugu mwandishi, basi kweli mama siku ya pili akaja, nikamchangamkia vizuri mamangu, tukachangamkiana. Basi nilifurahi sana na mamangu. Kwa kweli nilimpikia chakula ambacho anakipenda. Mamangu anapenda sana ndizi za matoke. Kwa sisi tunaotoka Mbeya tunakuwa tunazijua.
Matoki ni nini?
Matoke ni ndizi zi jamii ya mshale. Ila sisi ndo tunazitaga matoke. Nyingine ukipenda unachoma. Basi nikampikia pale na samaki na maparachichi yalikuwa pale pembeni. Kwa kweli siku tulifurahi sana. Lakini laiti niseme ilikuwa ni furaha ya mwisho, au labda kama nilikuwa namuaga mamangu au yeye ananiaga kwa kile ambacho kinaenda kutokea. Basi akacheza sana na mjukuu wake. Lakini cha ajabu mamangu hakugundua chochote kwa yule mtoto. Nakumbuka alikuja na mdogo wangu ule wa mwisho. Kiukweli naweza kusema mdogo wangu wa mwisho Jeni alifanana na yule mtoto vibaya mno. Lakini nashangaa kwa nini mama alikuwa amegubikwa kama sio na kitu gani asijue wala asione au labda kutambua chochote. Basi tulivyomaliza pale nikamwambia ndugu mwandishi, nikawa sina sababu ya kuendelea kumficha mama yangu. Nikamwambia ukweli, mama, utanisamehe sana mama yangu kwa dhambi ambayo nimeifanya miaka yote hiyo. Mamangu kutoka ananiangalia usoni, ni kitu gani ambacho umefanya? Nikamwambia kwanza mama, natanguliza msamaha wako, naomba unisamehe, na pia Mungu naomba anisamehe. Nimefanya dhambi kubwa sana kutokukwambia mamangu. Ila mpaka leo nimeamua kukuongelea hivi au kukuambia, nafsi yangu inanisuta. Nahisi kila siku mimi nabeba gunia la misumari ndani ya kichwa changu. Kila siku najihisi mimi ni mtu mwenye makosa. Nikabidi nianze kumhadisia mwanzo toka nipo form 1 mpaka nakuja kubeba ujauzito. Mamangu alibaki tu ameganda hivi.
Yaani alikuwa hajui aseme nini. Alibaki amechoka. Cha ajabu hakuonyesha kupaniki, hakuonyesha kufoka, isipokuwa tu aliniambia, kwa nini hukuniambia wakati wote huo toka mwanzo wa tatizo lako? Labda huenda hata isingekupelekea leo kuwa na mtoto. Nikajifikiria, kwa nini hukuniambia siku zote mwanangu? Mpaka leo umekuja kukaa na dhambi, ni umeumia kiasi gani ndani ya moyo wako? Nikamwambia mama yangu, nilishindwa. Yaani nilikuwa naogopa nitakugombanisha wewe na baba. Isitoshe na marehemu babangu hujakaa muda mrefu mmeachana. Sikujua sababu ni nini. Nikasema nisije nikasababisha tena mkaachana kwa mara ya pili hii tena, nitakusababisha matatizo mama yangu. Na isitoshe akawa ananiambia yeye kwamba wewe unamtuma ili mimi aje anikague kama hivyo unavyonikagua wewe. Mamangu alikataa kata kata. Akaniambia, laiti mwanangu yangetokea yote, mimi wala nisingejali ndoa wala nisingejali kuishi naye. Tungeishi tu maisha ambayo tunawajua sisi wenyewe. Akaniambia, mwanangu, laiti ungeniambia yote nisingejali chochote. Ukumbuke wewe ndo mtoto wangu wa pekee. Wewe ndo mtoto wa kwanza wangu mimi. Sina kumbukumbu nyingine yoyote kwa marehemu babako zaidi ya wewe. Yaani laiti ungeniambia wewe ni mwanamke mwenzangu, ningejua jinsi ya kunani kuliko hapa alipofikia. Cha ajabu mama aliniambia pole sana kwa matatizo mwanangu. Hakuonyesha ile jinsi gani labda nimemfanyia, lakini bado akaonyesha ile hali kama ya upendo fulani na kunionea huruma mimi, na sio kujionea huruma yeye, na kunionea huruma mimi. Basi ndugu mwandishi, kweli tukaagana, akarudi nyumbani. Lakini vile alivyokuwa anarudi nyumbani, sijajua aliongea na baba au sijajua aliongea chochote au alimuuliza. Mimi kusema ukweli, ndugu mwandishi, sijui chochote, ila nakumbuka na siku ya pili nampigia simu kumuuliza, vipi mama, mlifika salama mamangu? Ila kichwa kinaniuma sana upande mmoja. Nikamwambia pole mamangu, inawezekana ni mizunguko au ni uchovu tu. Haya mama, mbaki salama. Sawa. Basi kuniambia vile nikaacha, nikasema Mungu, naomba mamangu abaki salama. Basi kweli mimi nikalala. Usiku inafika kwenye mida ya saa 6, baba ananipigia simu na kuniambia mama yupo hoi, tumemwaisha hospitali. Yupo hoi? Nini tatizo? Anasema mama ameparalyze upande mmoja. Saa 6 usiku hiyo. Kumbuka nina mtoto mdogo. Nikamwambia baba, kwa sasa hivi sitowahi, ila nitawahi alfajiri. Kuja ni hospitali gani? Akanitajia hospitali. Nikasema basi alfajiri mimi nitakuja huko babangu. Akasema sawa. Basi kufika asubuhi alfajiri, hali nilomkuta nayo mama yangu, mwandishi wa habari, nikahisi kabisa nimemuua mama yangu. Nikahisi kabisa nimemuua mama yangu. Kwa sababu nimemkuta mama haongei. Basi kwa kweli hali nilomkuta nayo ilikuwa ya kusikitisha sana. Yaani nikahisi sijui mimi ndo kama ninamuua mama yangu. Sababu nimemkuta ameparalyze upande mmoja, mdomo wote umeenda upande. Basi nikiangalia majirani pale wamejaa, namuuliza baba, tatizo ni nini? Bahati nzuri pale daktari alikuwepo. Daktari ananiambia yawezekana ikawa kuna taarifa mbaya ameipata. Huu ni msongo wa mawazo ndo mtu umpelekea katika hali hii. Ndani ya nafsi yangu nilivyoambia vile, nikahisi moja kwa moja maneno yangu niliyompelekea mama vile, hata kama alionekana kama ana ushujaa fulani hivi, lakini alienda akajifikiria sana ndani ya moyo wake. Ile hali pale kwa kweli aliendelea kuwa nayo mamangu vile vile, kuongea ongei, kila kitu ni hapo hapo.
Ndani ile siku nzima kuanzia saa 6 usiku mpaka vile asubuhi nafika, hali ni hiyo hiyo, hakuongea chochote. Na kila kitu alikuwa anajisaidia hapo hapo. Basi kiukweli mwandishi wa habari, ilipofika kwenye mida saa 12 nikaja kulipata pigo ambalo sitokuja kulisahau katika maisha yangu. Ile hali iliendelea kubadilika. Mama yangu aliaga dunia pasipo kuongea chochote na mimi wala kunipa maagizo yoyote, pasipo kuongea chochote. Ila siri kubwa alikuwa anayo yule baba. Yule baba ndo alikuwa anajua kila kitu. Lakini pale mamangu aliondoka na siri nzito sana. Nikaja kujilaumu, nilijilaumu sana sana. Kwa nini nimefungua kinywa changu na kuongea maneno kama hayo? Kwa nini labda sikuongea mapema, labda ingekuwa kidogo ina unafuu. Nimeyaweka, matokeo yake nimefikiria ingekuwa madogo, lakini yamekuja kuwa makubwa. Kwa kweli ndugu mwandishi, sina la kuongea, ila ndani ya moyo wangu kuna machungu mazito sana ambayo amenifikia. Kila nikimtizama yule mtoto, nikimtizama huyu baba na wadogo zangu, sielewi nafanya nini. Basi kuelewa kipindi chochote kile, jamani, nilikuwa nafanya kitu gani mimi? Yaani nilikuwa sielewi. Ila mpaka sasa hivi namshukuru Mungu, mwanangu ana umri wa miaka 5. Ila uulizi jinsi walivyofanana na wale wadogo zangu au na huyu baba. Kiukweli yule baba yapo alikuwa ameniongelea, amenieleza ni mengi. Kwanza hata yeye nafsi yake nadhani ilikuwa inamsuta. Kwa akawa kama anatubu fulani hivi na kuniomba msamaha kwa kile ambacho amekifanya. Binafsi sikufichi kakaangu, nilikuwa sina sababu ya kutokumsamehe. Kwa sababu ni muda mrefu nilikuwa tena sina mahusiano naye tena, nilikata. Kwa ikawa sina jinsi, kwa sababu sasa hivi kinachoniuma zaidi, ina maana kama mama mimi ameniachia ulezi wa wale watoto, niendelee kuwalea wadogo zangu. Ila baba ni anaendelea kunihudumia, kumhudumia mwanae na huku akiniomba msamaha mwingi sana. Naweza kusema alikuwa ajifanya ni mnyenyekevu na kuomba msamaha kwa wingi. Mpaka sasa hivi anajifanya yeye ni mlokole. Sijui ndani ya nafsi yangu, mtanisamee kama nitakuwa nimekosea, ila mimi ndani ya moyo wangu sijui kama ni kweli ulokole wake umetoka kweli ndani ya moyo wake au la, baada ya madhambi makubwa sana alionifanyia. Kwa sababu yeye ndo pia yeye ndo mtu wa kwanza kusema kwamba amenipelekea mamangu mimi kuingia kaburini, kama hata kama mimi nilishiriki, ila yeye ndo mwanzilishaji wa mamangu mimi kufa. Nahisi kwa sababu hapa tunapokaa wajomba zangu, ndugu zangu wote wanajua kilichotokea, hata majirani wanajua. Kwa hiyo naona nahisi sijui ni ile chachu ndio ilompelekea awe mlokole, sijui. Ila hizo dhambi ambazo amezibeba sijajua kama ni kweli anazitubu kutoka ndani ya moyo wake au la. Ila sasa hivi ndio yuko hapo, kama umeona hapo njiani wakati unakuja huku kuna kikanisa hapo ndio amekifungua, ndio anajiita sio mchungaji, anajitahidi kunilazimisha au kuniforce kuniambia niingie na mimi katika ulokole, niingie na mimi nisamee, tuendelee kunani wote. Lakini mimi ndani ya moyo wangu nasema sijui nimemsamee, ila sijui kama na yeye ni kweli amelipokea neno la Mungu au ni kweli kweli ameamua kutubu kwa Mungu wake kwa madhambi ambayo ameyafanya. Kwa sababu unaweza kusema ameamua kufanya vile, labda unajua jamii nzima inamnyoshea kidole, ndugu wa pande zangu zote mbili, iwe kwa mama kwa baba, mimi mwenyewe, hata mama yangu akiwa kaburini nahisi machozi yake yanamwelekea yeye, kwa sababu yeye ndo kila kitu.
Ndugu zake?
Hata ndugu zake, ndugu wa mwanaume, nahisi pia bado wanamtuhumu yeye kwa mambo yote ambayo ameyafanya. Kwa hiyo siwezi kusema, siwezi jua kama ni kweli ameingia katika Ukristo au nini ulokole, sijui, ila Mungu atanisamehe kama nitakuwa nimemnukuu vibaya. Ila ndani ya nafsi yangu nasema nimesamehe. Mimi ndani ya moyo wangu nimemsamehe. Kama aliyeniumba anaweza kunisamehe kwa dhambi zangu ambazo nimezifanya, mimi kama mwanadamu nimemsamehe, endelee na maisha yake na mimi nitaendelea kuwa na maisha yangu, kwa sababu na kipindi kigumu cha kuwalea wadogo zangu.
Yaani natakiwa ni kavi kuwa kama mama na wajue kabisa, yani wasitofautishe mama angekuwepo sio ingekuwa hivi, natakiwa niwe hivyo. Kiukweli mahusiano kama mahusiano mimi siko naye tena, ila mahusiano kwa yule mtoto yako vizuri tu na anamhudumia vizuri, ila ndugu mwandishi, sijajua ni malaika yule mtoto amemsimamia au sijui ni nini. Yaani huyo mtoto ni hayupo kabisa. Yaani hayupo Bennett naye huyu, sijui ndo tumuite babu baba, sijui ni baba, sijui ni babu. Yaani hayupo pamoja naye kabisa. Sijui ni kitu gani. Yaani hata ukimuuliza mwenyewe, kwa sababu ana uwezo pia wa kuongea. Yaani mara nyingi hata wadogo zangu wakiwa wanaenda kanisani, anakwambia mama, mimi sitaki kwenda, kwa nini tusiende kwa mchungaji Mzola tukasali huko? Mimi huko sitaki kabisa. Yaani mtoto mwenyewe, na uweze amini ndugu mwandishi, sijawahi kumwambia mwanangu kitu chochote, na wala sitokuja kumwambia hii dhambi ambayo nimeitenda mama yake kwa kweli. Labda aje tu mwenyewe kwa ijue. Lakini basi tu mtoto mwenyewe kaamua kumkataa baba yake, si babu si babu baba, amewahi kumkataa kabisa. Yaani hana mapenzi naye hata kidogo, yaani hata mkute hapo hamchangamki kama wenzao wanavyomchangamkia. Yaani hata babu ajichekeshe vipi, lakini yeye wala yuko tofauti kabisa.
Na hajawahi kukuuliza labda baba yuko wapi?
Ili bado hajaniuliza. Naona hilo bado sijui hajalichanganua katika akili yake, ila bado tu hajaniuliza. Ila anachojua tu yeye ni babu. Sasa ila ndo ndani ya nafsi yake pia babu yake hajatokea kumpenda kabisa.
Sawa. La mwisho tena, ujumbe wako ni nini dada, kutokana na haya yote sasa ambayo yametokea? Tunaomba ufunge kipindi, tupatie ujumbe ambao nadhani unaweza pia ukawasaidia watu wengine pia labda wafanyaji wasipitie kwenye hizi njia ambazo wewe ulipitia.
Kwanza kabisa mimi naishukuru sana EFM kwa kututambua watu kama sisi wenye matatizo. Ila ujumbe wangu kwa Watanzania wenzangu, kwanza kikubwa mimi binafsi kinaniuma sana kile kitendo cha kuficha. Yaani hapo ndio pale panapokuja kukwambia mficha maradhi kifo humuumbua. Mimi najuta sana kuficha, ila nawapasa wasichana wenzangu, chochote tutakachokuwa tunatendewa na wazazi wetu wa kambo, basi tuwe wepesi kufikisha ujumbe kabla hayajawa makubwa, kwa sababu huwezi jua, labda ukisema mapema utapata msaada. Kwa mzazi mwelewa utapata, lakini kwa mzazi ambaye sio mwelewa unaweza kusababisha matatizo. Lakini heri matatizo utakao kuja kumsababishia mzazi kuliko matatizo utakuja kujisababishia wewe ukiwa katika umri mdogo kama ulionikuta mimi. Kiukweli napenda tena kuongea neno lingine. Hiki ni kitu ambacho kimenikuta mimi mwenyewe, ni mkasa ambao umenikuta mimi mwenyewe na wala simhadisi mtu mwingine yoyote. Sitaki kumhukumu baba wa kambo wala sitaki kumhukumu mama wa kambo. Mimi kwa upande wangu mama wa kambo kwangu hakuwa mwema wala baba wa kambo kwangu hakuwa mwema. Ni wote wawili. Nimepata mateso kwa mama wa kambo, nimepata mateso kwa baba wa kambo. Ila si kwamba wote wako hivyo, na kama wapo ambao wako hivyo pia, jamani, tambueni mtoto wa mwenzio ni wa kwako, wala huwezi jua kesho na kesho kutwa atakusaidia yupi. Na je, unamtesa leo mtoto wa mwenzio, je, wa kwako wewe utaishi miaka mingapi? Wa kwako hatakaa na mtu wa kambo? Je, na wewe akiteseka utapata raha gani? Kingine, hivi kweli ukiamua kumsaidia mtu ni lazima upate malipo pale, au unavyomsaidia mtu unataka akuonyeshe fadhila zake pale akulipe? Kama umeamua kumsaidia kama alivyonisaidia mimi baba kambo, basi tu anisaidie kwa moyo mmoja, kwa sababu hawezi jua msaada anaonisaidia mimi, labda hata wale watoto ambao amezaa na mama yangu pia si nitakuja kuwasaidia mimi kuwanyanyua. Unajua ndo yale, yani kitendo cha kuniumiza mimi au cha kumuumiza mwingine, kumbuka kuna baadhi pia ya watu watapata maumivu kupitia yule ambao umemuumiza. Mimi kama mnanisikia mababa mliokuwepo kwa majumbani na wamama, hebu itambue kesho yako itakuwaje. Leo hii unanitesa mimi au unamtesa mwingine, lakini kumbuka kwamba unasababisha matatizo pia kwa mtu mwingine. Mimi najitolea tu mfano, endapo labda ningefaulu form 4, wale watoto wangu ambao kawaza, watoto wake ambao kawazaa na mama yangu, huwezi jua labda mimi ningewasaidia kitu gani, au huwezi jua labda mimi ningewapa kitu gani kutokana na elimu yangu. Mnapofanya hivyo jamani, tambueni ni kwamba hamnikosei tu mimi au mkosei tu mtu mmoja, unakosea karibia jamii nzima. Je, mimi ningekuwa na maisha yangu mazuri, huwezi jua labda ningempa mtu gani tena maisha mazuri kupitia mimi. Naombeni tujifunze jamani, tujifunze. Unavyomtendea mtu ubaya, unapomtendea mtu ubaya ni kumharibia future yake kwa kweli. Huwezi jua mimi labda baadaye ningekuwa nani. Labda maisha naoishi sasa hivi ya kuuza kachori na miguu ya kuku labda nisingekuwa nauza.
Kwa sababu nilikuwa napenda elimu, najua elimu ndo kila kitu, kwa sababu nilikuwa naangalia maisha ya marehemu mamangu aliyokuwa anaishi na marehemu babangu. Sio maisha mazuri. Lakini leo unakuja kumharibia mtu na huwezi jua mimi ningekuwa nani na ningemsaidia nani na nani. Tuacheni hizo tabia. Sisi sote ni binadamu, sisi sote tunapita. Tuwe na hofu na Mungu wetu, kwa sababu sisi tumeumbwa, hatujajiumba. Tusiwafanyie hivyo. Mimi napenda sana kuishukuru kwa utambuaji wenu, kwa uwepo wenu. Kwa kweli mnatufikia na matatizo yetu tunapenda kuyaongea ili watu wayasikie. Asante sana kaka.
Okay, asante sana dada, tukushukuru.
Nashukuru sana kaka.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.